Joseph Kasheku Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na ni kweli natarajia kushika shilingi ya waziri kama majibu ya nitakachomuuliza hayataniridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka miwili iliyopita tulifanya uzinduzi wa mahakama zinazotembea, na kwa uelewa wetu mahakama hizi ziliwalenga sana watu wengi ambao wako mbali na sehemu za kupatia haki, na ukizingatia sisi tunakotoka watu wanafata huduma ya haki mahakamani zaidi ya kilomita 100 mpaka na 20, na magari haya baada ya kuzinduliwa yanazunguka tu mjini ambako kuna mahakama karibu kila mtaa. Sasa ningependa Mheshimiwa Waziri anipe ufafanuzi wa kutosha, nisipolizia nitaendelea kumshikia shilingi.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, ufafanuzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru ndugu Mheshimiwa Msukuma kwa kuleta swala hili la mahakama zinazotembea. Ni kweli tumeanzisha mahakama hizi zinazotembea na mpaka sasa tumezianzisha kwa majaribio katika mkoa wa Mwanza na katika mkoa wa Dar es Salaam. Na sasa mhimili wa mahakama unafanya tathmini ya utekelezaji wa matumizi ya hizi mahakama zinazotembea katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza kwa lengo sasa la moja, kuisambaza huduma hiyo katika mikoa mingi zaidi, lakini pia kwa lengo la kuboresha zaidi utoaji wa huduma. Kwa ni kweli magari haya hasa kwa Dar es Salaam yamekuwa ni mjini kwa sababu ya ukubwa wa mji wa Dar es Salaam na vivyo hivyo katika mji wa Mwanza. Lakini ni lengo la serikali sasa itakapokamilisha tathmini ya hizo mahakama zinazotembea, na wote tunapokumbuka hapa bungeni halikuwa swala rahisi kueleweka. Tutaanza mahakama hizo kwenda vijijini, na sio vijijini tu. Tunataka sasa kuwa na mobile court maalum kwa ajili ya kesi za mirathi, ndoa na watoto na wanawake. Lakini pia tunafikiria uwezekano wa kuwa na meli zinazo mashua au boti ambazo pia zitakuwa ni mahakama zinazotembea katika maziwa. Ukichukua kwamba ziwa Victoria Ukerewe peke yake na zaidi ya vijiji 40. Kwa ni muombe ndugu Msukuma anirudishie, aniachie hiyo shilingi ili sasa tukamilishe tathmini ya mobile court, na baada ya hapo sasa tuzipanue zaidi ikiwa ni pamoja na kwenda vijijini, lakini kwenye visiwa mbalimbali vya ziwa Victoria.
Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakubali kumrudishia shilingi yake, lakini nimuombe tathmini hiyo iongeze spidi, maana yake tathmini ya miaka 4, na sipendi kumwambia profesa maneno mabaya kwa sababu ni mwalimu wangu. Nalizia Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kweli safari tumepata mwalimu wa Mheshimiwa Msukuma humu ndani.